Sifa. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi makubwa ambayo hujawahi kupiga maisha yako yote. Mpigie Bwana Yesu tena makofi makubwa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Naomba ukae hapo ulipo.
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Uwepo wa Mungu sio wa kawaida uko mahali hapa. Sakarababa shetelelebo sharababatalaba. Nena kwa lugha kwa muda mchache wakati umekaa. Ripa soliba atarababa shekarabahata. Iparundele baba suko brada bahatele baba shenena baatabaha. Yeye nene kwa lugha, aongee na watu. Rado fataha. Aongee mambo ya siri moyoni mwake na Bwana. Rima turubu shatabaha. Iketete pahaka paha. Ikarite tete pia baba sotorobosha. Yentarina makobra tapaya dabahatoria baba. Iketete peria baba setelebosa. Inteteketia baba hata bataha. Nasikia nguvu ya Mungu imejaa kwenye hema hili. Renda makoporia baba seketerebesa. Intarima tobaria mama masokerebaha terebos. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu, wewe ni Alfa na Omega. Tena moja kwa moja kwenye Ayubu 33:14. Tulijifunza somo hili. Tulijifunza, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na
Ndoto ni halisia. Na siku ya leo nitaingia zaidi kwenye somo hili la ndoto, na ninatamani kila mtu aweze kufahamu sana na kumjua Mungu. Daudi anasema, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani. Dunia leo inakutana na shida kwa sababu haijui amani inatoka wapi. Ndio maana wanadamu wanahangaika leo kutafuta amani, lakini wanaikosa amani kwa sababu amani haiko kwenye dunia, amani haiko kwenye vitu, amani haiko kwenye fedha. Kuna watu wana fedha nyingi sana lakini bado hawana amani. Wengine wana magonjwa yasiyotibika japokuwa wana fedha. Hata nikwambie jambo moja, fedha inaweza ikakupa kitanda kizuri sana lakini ukakosa usingizi, usingizi unatoka kwa Mungu. Lakini fedha inaweza kukupa gari zuri sana, ukaendesha gari la gharama Lamborghini au lolote lile, lakini kutoka point A kwenda sehemu B salama, unamhitaji Mungu hapo. Lakini fedha inaweza kukupa chakula chochote kile ambacho unahitaji kula, chakula kizuri sana ambacho ukila unasema leo nimekula chakula cha kushiba, chakula cha thamani sana au cha gharama sana. Unatafuta wapishi wakubwa sana wa kupikia duniani, lakini mwisho wa siku hamu ya kula chakula inatokana na Mungu au inatoka kwa Mungu. Nataka unielewe vizuri wakati tunajifunza, na tunajifunza kweli ya Injili, kwa sababu sisi hatukufundishi tu kumtegemea nabii au mtumishi au mchungaji au mwinjilisti, lakini natamani nikufundishe namna ya kumtegemea Mungu, ili wakati mahala fulani mimi nimekaa kimya, nisikie mahala fulani unapiga kelele unasema Yesu ni Bwana. Nisikie mahala fulani umemwombea mtu na mtu amefunguliwa. Nisikie mahala fulani umetoa pepo. Nisikie mahala fulani na wewe umemtabiria mtu na mambo yamekuwa. Nataka kabla sijafa chini ya jua, niwe nimetengeneza watu wenye aina kama ya kwangu, wenye namna kama ya kwangu, ambayo mtu anajiuliza huyu mtu ni mtu wa namna gani. A lot of time wakati anazungumza na mtu, mtu ameelekezwa aje ofisini, anazungumza naye, baada ya kutoka anaanza kumuuliza mwenyeji wake, ulimwambia alikuwa ananiambia. Kana kwamba uzao wa saizi na jamii ya saizi imeshasahau na kumbukumbu lao limepotea kwamba Mungu anaweza akasema kwenye ndoto na kwenye maono. Sasa nataka nikakufundisha kwa habari ya ndoto, kwa habari ya maono. Kwa nini? Mimi ni expert kwenye eneo hilo, naweza nikazungumza maeneo mengine sawa, lakini eneo hilo ninaelewa vizuri ndoto ni nini, naelewa vizuri maono ni nini, na namna gani naweza kusaidia maisha ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu hata wachawi na waganga na washirikina nao hutumia vitu hivyo hivyo ambavyo Wewe unavidharau sana, hutumia vitu vidogo vidogo sana ambavyo Wakristo wengi leo wamevichukulia kawaida mno. Zile ibada za kufanya wamezichukulia kawaida mno. Wachawi wao wanakutana karibia kila siku usiku wa manane, wanaanza kuanga, wanakutana mahali, wanapiga filimbi, wanakutana na vikao vyao, na vikao vyao ni kila siku. Lakini sisi ibada ni karibia mara tatu kwa wiki, au mara kwingine ni mara mbili kwa wiki kwenye huduma zingine, au makanisa mengine ibada nyingi ni Jumapili. Lakini unashangaa kuna mtu hata hii moja anakosa. Kwa nini? Lazima kuwe kuna kukutanika pamoja. Ni kweli unamjua Mungu, ni kweli namjua Mungu, ni kweli wewe ni mchungaji, ni kweli wewe ni mtume, ni kweli wewe ni nabii, lakini unahitaji kukutanika na wengine kama wewe, maana pale sasa kuni zikusanyika, nguvu ya Mungu inakuwepo. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwangalie, ambie aseme, mwambie au ni wewe. Unakuta ndo Yesu sasa huwa akipigwa kifilimbi anakimbia mahali. Sasa twende hapo kwenye twende kwenye Ayubu hiyo 33:14. Hili andiko nimekuwa nalifundisha sana kulirudia, lakini wengi bado hawajalielewa. Kwenye nyakati nikifundisha nikiangalia watu, Roho Mtakatifu ananiambia watu wamechoka, hawasikii tena. Ndio maana watumishi wa Mungu na muda huwa tunawaacha watu. Nasema mbona hajamaliza kufundisha? Kwa sababu mtu nikikuangalia naona kabisa wewe unasikiliza, lakini masikio hayasikii. Kwa nataka ufungue masikio yako ili uweze kupiga hatua kwenye maisha. Itakusaidia wewe na familia yako. Maandiko yanasema, mfundishe mtoto katika njia impasayo kuifuata, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilikuwa naomba kwanza mtusogee viti vya mbele. Haleluya. Sisi kwenye huduma yetu hatuna watu maalum sana. Amen. Ndio maana hujaona hata kiti cha nabii kimekuwa tofauti. Wote tunakaa. Sogea tu mbele, kila mtu kama mahala ambako kiti kiko wazi na Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Vizuri, vizuri, vizuri. Vizuri. Amen, amen. Ehe, sawa sawa, sawa sawa. Madam, sogea mbele, kaa mbele kabisa hapa, itakuwa ni njema sana. Amina. Tuseme amen kwa ajili ya madam anakaa mbele. Haleluya. Vizuri, vizuri, vizuri. Sasa hii Ayubu 33:14 inasema, nataka mtu mmoja afike hapo. Nataka mngechukua mic madam unanisomea hii twende haraka sana. Maana mwingine anasema sasa wewe unasoma Biblia gani? Ya kwetu hii. Kuna mwaka fulani nilikuwa nafundishwa neno la Mungu, mtumishi wa Mungu akaongea na mimi nikasema, kwani hili neno sijawahi kulisoma? Mbona ni Mathayo 7:7 ile ile? Lakini mbona sikuwahi kuelewa namna ile ambayo mimi nimeweza kuelewa. Ambayo nimeweza kuelewa. Kwa hiyo natamani uweze kuelewa na uweze kupata ufahamu kwa namna hiyo. Haleluya, haleluya. Nataka mtu anisomee hapo. Madam anisomee hiyo Ayubu 33:14 ili tuweze kwenda pamoja. Mungu akubariki na tusikia kwa YouTube na ambao anasikia kupitia mtandao. Tunakupenda na yale yanayotokea mahali hapa utayapata vile vile. Haleluya. Karibu.
Ayubu sura 33 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara kwa mara moja,
Ndio. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili,
naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
ajapokuwa mtu hajali. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya neno hilo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikie vizuri. Maandiko yanasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja au mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Haleluya. Kwa naomba nipate mic hiyo. Naomba nipate yes. Inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Hebu mwambie mwenzako mara moja. Mwambie mara moja, hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Shida inayotukuta leo sio kwamba Mungu haongeaji. Ila sisi huwa hatusikii Mungu anapoongea. Narudia tena. Mimi ni mwalimu wa unabii, mimi ni nabii, ni mwalimu wa unabii. Nimefundisha shule za unabii. Juzi namuona mwanangu mmoja yuko Nigeria anaitwa Omari, anatabiria watu. Alichukua kwenye prophetic school, nikashangilia nikasema namshukuru Mungu. Nilikuwa na mwanangu mmoja nikamwambia nasikia raha, nikapumua nikaweka na nne, nikasema nashukuru Mungu sasa mimi nimepumzika, siko live, lakini kuna mtu ambaye amebeba ile roho, kuna mahala anaenda. Nisikilize. Jamii yetu ambayo tumefikia sasa hivi, watu wengi wanaamini sana waganga wa kienyeji kuliko hata watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watu wametafuta majibu kanisani wameyakosa. Hujanielewa, narudia tena. Iko hivi. Sasa hivi Wakristo wengi wanamsifu Yesu Kristo Wengine wanamwamini Yesu Kristo na wengine hawaamini kabisa, ni watu wa dini, lakini wanakimbilia kwa waganga kwa sababu wanaamini msaada hakupo kwa Mungu tena, Mungu haongei tena, Mungu hasaidii tena, Mungu hana msaada tena. Wakati fulani kwa Kigamboni nikashangaa mama mmoja kama ametoka Mtwara, nikaongea na yule mama, alikuwa mwili wake unawaka moto na ameshafisha watoto kama watatu au wanne. Wale watoto wameshafariki, walikuwa wamelogwa, wanakufa kwa mlolongo. Baadaye nikamwambia, sio nimekaa ofisini, nikaanza kumwambia mambo yake, nikamwambia naona moto kwenye tumbo, nikamwambia kuna shida hii, kuna changamoto hii, miguu inawaka moto. Akaniambia ni kweli. Akaniambia unavyoniambia mtumishi wa Mungu, unaniambia kama mganga alivyoniambia. Nikamwambia wala usijali, Yesu ni zaidi ya mganga wa kienyeji, Yesu ni zaidi ya wasoma nyota na wasihiri, Yesu ni zaidi ya wachawi ambao wanatesa maisha ya watu. Na kama kuna mtu amefunga mahali hapa, lazima uachiwe kwa jina la Yesu. Kusema amen. Hebu sema amen, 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 amen. Haleluya, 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 haleluya. Vizuri, vizuri. Yesu ni zaidi ya waganga na washirikina, na kufundisha vitu ambavyo ni halisia na ni kweli. Na wachawi na giza wanaogopa sana watu ambao wanaihubiri kweli. Hujanielewa vizuri. Wewe unajua kila anayehubiri anahubiri kweli. Takufundisha. Amen, amen, amen.
Amen.
Kuna mahala ambako wanaihubiri kweli ya neno, wanakufundisha kumfuata Yesu Kristo, sio kuifuata dini na sio kumfuata mtu. Ndio mahala ambako wewe unatakiwa uwe, ili wewe mwisho wa siku uweze kujisimamia mwenyewe na kupiga hatua. Ndio maana mimi ni mara chache sana uje kuona nimekaa hapa nikaanza kusema ni lazima kila mtu achukue maji ya upako, kila mtu lazima achukue chumvi ya upako, au kila mtu lazima achukue mafuta ya upako. Ni issue tu ambayo ni ya pembeni. Lakini hapa nafundisha neno sana sana na kufundisha kumtegemea Mungu sana sana, lakini wakati wa changamoto sasa ndio mwingine anahitaji vifaa vya kiroho viweze kumsaidia kwa sehemu. Kwa hiyo haiwi kama ni desturi au kama ni lazima. Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Kuna baadhi ya vitu Mungu anavitumia kama mafuta au maji ili kusogeza watu karibu na yeye. Wakati fulani nilikuwa Kigamboni, mama mmoja alikuwa anaitwa, nimesahau jina, alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa anaitwa Mariam. Yule mama alikuja siku ya kwanza kuja akasema, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nina jini mahaba. Nikamwambia, wewe unajisema mwenyewe kabisa? Akasema ndio. Huwa ninaota kabisa namuona mtu anakuja na namuona hivi kwenye mwilini kabisa kuna mtu anakuja, alafu yule mtu anaweza kulala na mimi na ninakuwa sina kiu na mume wangu tena. Nikamwambia unamuona hivi hivi? Akasema ndio, na nimeshazoea, lakini sasa nimechoka hiyo shida. Mambo ya maisha yangu hayaendi, uchumi umefungwa, hatima haiwezi kufanikiwa. Mume wangu anapewa bajaji, zile bajaji akishakabidhiwa leo, kesho anapata ajali. Maana yake uchumi wetu hauwezi kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya huyu jini. Nikamwombea, akaniambia mimi mume wangu ni mtu wa dini, lakini nataka afanikiwe, nimsaidieje? Yule mama alikuwa na maarifa. Mimi sikuwahi kuwa na ibada ya kusema eti leteni nguo tuziombee. Akasema nitakuja na nguo zake uziombee. Alikuwa ameshanyang'anywa bajaji zote. Alikuwa na bajaji, yaani akipewa bajaji leo, kesho anapata ajali au anaiharibu. Baadaye zile nguo nje ya ibada na utaratibu wetu wa kawaida, alileta zile nguo nikaziombea. Akaondoka na zile nguo, akaenda akampa kimya kimya, hajamwambia kwamba kuna nini nimefanya. Alikuja kumwambia baadaye, baada ya matokeo. Baada ya zile nguo kuzivaa, siku hiyo akapigiwa na bosi wake ambaye alikuwa amemnyang'anya bajaji, akamwambia nakupa bajaji. Alafu akashangaa kuna watu wengine kama wawili, akapata bajaji na kupatikana, akapata na nyingine ambayo yeye akaichukua akampa mtu mwingine aendeshe. Acha nikwambie, kuna saa ambako Mungu akiingilia maisha kwa namna yote ile ambayo Mungu anaitumia, kwa sababu hatumpangii Mungu afanye nini. Nisikilize, hatumpangii Mungu afanyeje fanyeje. Mungu anataka kusaidia mtu, anatumia namna anayotaka yeye. Shida ya dini na taratibu za wanadamu, tumeshamwekea Mungu mipaka. Mungu anatakiwa ajage hivi. Mungu anakuja baada ya sisi kuabudu. Mungu anakuja baada ya sisi kuomba. Mungu anakuja baada ya tuanze kwanza kuomba, kusifu, alafu kuabudu, alafu neno. Wakati Mungu hana taratibu hizo. Mungu akitaka kuja anakuja kwa namna anavyotaka. Mungu wakati Israeli wanalia lia hapa, alafu yeye anaenda kutokea kwa mtu ambaye hata hajamuomba. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anaenda kutokea mahala ambako hata hawajamuomba. Hebu sema fire.
Fire!
Hebu sema fire.
Fire!
Hii maiki inanikatalia. Mwambie mwenzako mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Na huku tawasha moto lazima watu waachiwe na giza na wala siondoki. Mwambie mwenzako haondoki.
Aondoke.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unanielewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo sasa dini imekuwa shida sana kwenye maisha ya watu leo.
Ndio maana ukimfuata mtu leo anakuambia mimi ni mwanadini. Siku moja namwambia binti mmoja, anambia wewe una shida na changamoto, njoo nikusaidie, nitakuwa nikusaidie. Haikuwa hata taratibu za kucheza kuniambia nataka nikusaidie. Anasema hata kwetu kuna maombi. Nikasema mbona huyu mtu anatafuta namna ya kuweka defense au kutaka ushindani ambao hauna msingi by the way. Kwa sababu mwisho wa siku ushindani hauna msingi. Una Mungu, mimi na Mungu, lakini kuna mahala unahitaji msaada wa Mungu na mimi nahitaji msaada wa Mungu. Tunakutana wote, tunamuitia Mungu au tunamuomba Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukutana na mtu kama huyo ni mtu mbaya kuliko watu wote. Yesu akasema, enyi Mafarisayo wanafiki. Mafarisayo walikuwa ni watu wa dini, walikuwa wanampiga vita Yesu. Kwa hiyo jihadhari na watu wa dini. Amen, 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 amen.
Amen.
Wakaanza kutafuta, anasema mbona mtumishi wako haonekani kama mtumishi? Eti imagine kuna mtu anataka mtu aonekane kama mtumishi. Kana kwamba huwa mtu akiwa mtumishi kuna namna sura yake inabadilika. Mbona hufananii wewe na kumpenda Mungu? Kana kwamba Mungu anatafuta watu ambao wanafanania naye. Hapana. Mungu anatafuta watu wasiokuwa na sifa, alafu anawapatia sifa, baadaye akishawapa sifa wanakuwa sawa sawa. Hebu sema amen, amen.
Amen.
Twende kwenye Ayubu sasa hapo. Nilikuwa nataka kwanza ukae mahala fulani hivi kama hapo tuendelee kwenda mbele zaidi. Tunaona sasa kwenye Ayubu 33:14 inasema Mungu husema na mtu mara mbili au mara tatu, ijapokuwa mtu hajali. Sasa shida inakuja sio kwa Mungu hasemaji, hapana, ila watu wamepuuza kila mara Mungu akisema, baadaye Mungu anaachana nao kabisa. Nataka unielewe vizuri hapo. Nataka unielewe vizuri hapo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, Mungu hunena mara mbili au mara tatu, ijapokuwa mtu hajali. Ijapokuwa mtu hajali. Changamoto ni kwamba mtu anakuwa hajali, ndiyo shida hiyo inatokea, hawawezi kumwelewa Mungu anapokuwa anaongea au anaposema. Amen, amen, amen.
Amen.
Sasa Mungu anasemaje? Baadaye anaendelea mbele, anasema hivi, katika ndoto, katika maono, usingizi mzito uajiliapo watu. Maana yake wakati wa usiku, wakati mtu amepumzika, anapokuwa amechoka sana, lakini sasa anafika usiku analala, wakati mwili wake unapumzika, Mungu sasa anaiamsha nafsi na roho yake iko macho, kwa sababu nafsi inakuwa ni daraja kati ya mwili na roho. Sasa mtu anakuwa ametulia kwenye hali ya mwili, kwa sababu Biblia inasema mwili unashindana na roho. Sasa wakati huo mshindani wa roho anakuwa amepumzika, sasa roho inakuwa na nguvu ya kupata access ya kunasa mawimbi ya rohoni, yale mawimbi ya rohoni ambayo sasa yanasababisha uyafahamu yanayoendelea rohoni. Sasa wengi sana sisi tunapuuza. Wengi sisi tunapuuza ndoto, na wakati ndio Mungu anazitumia sana. Kwa hiyo sasa anasema Mungu anaongea mara mbili au mara tatu ijapokuwa mtu hajali katika ndoto na maono. Sasa leo nitaingia zaidi kufundisha kwa habari ya ndoto. Maono ndio kama hivi, mimi nakuwa niko ofisini mchana, niko macho, lakini nakwambia kuna 1 2 3 4. Ilikuwa ni Jumaa, nafikiri wiki mbili zimepita nyuma. Alikuja hapa Rachel akamleta mtu ofisini, nimeongea naye. Nimekaa kwenye kiti akamleta, ndio mara ya kwanza. Nikachukua karatasi nikaanza kuchora kizazi chake, nikaanza kumuelewesha. Nikamwambia kuna 1 2 3. Nikamwambia kwenye kona hii hapa, wakati mayai yanakuja hapa ndio amekuwa 1 2 3 4 5. Akashangaa sana. Akasema inakuwa kwaje? Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anaongea. Nataka nikufundishe leo ufahamu wewe ni kizazi ambacho Mungu amekusudia kusema nacho. Hebu sema amen, amen, amen.
Amen.
Nenda kwenye Yoeli 2:9, Yoeli 2:28, samahani, Yoeli 2:28. Nataka ukimbie hapo mara moja. Leo tuna neema kubwa sana kwenye nyumba ya IJC. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuna neema kubwa sana. Kuna mtu mkuu sana nimemwona yuko hapa, lakini utamsikia baada ya muda. Amen.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ah, majeshi yamelala. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako mahali hapa.
Yakipiga majeshi.
Yanaua kabisa.
Wengine watakuwa mgao. Haleluya.
Amen.
Ningeomba mtumishi wa Mungu mweke huku mbele, akae mbele hapa. Amen. Mbele hapa ndio napata, ndio nasa upako. Karibu sana mtu wa Mungu. Nimefurahi sana kuona umeni surprise. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyo mtu mkuu sana Bwana. Ni mmoja ya kaka zangu. Hapa hapa natamani neno liishe kwa sababu akishakuja yeye hapa neno linakuwa limekamilika. Haleluya.
Amen.
Anakusalimia mwishoni. Amina.
Amen.
Atakusalimia mwishoni. Sasa Yoeli 2:28 naomba unisomee kama umefika.
Yoeli 2:28. Rakosi abaliko vraativa atalikusha baatas. Walikuwa nimekaa, Mungu akaniambia wewe ni moja ya walinda milango wa unabii Tanzania. Na hata nikwambie ukweli, unabii umenipa vita sana. Umenipa vita sana kwenye maisha yangu. Umepelekea kuchukiwa na watu wengi sana kwa sababu ya kuibeba hii huduma. Kwa sababu ni huduma sensitive sana ambayo inaona mambo yaliyokuwa ndani. Kwa hiyo nimekutana na vita mno kwa sababu ya huduma ambayo nimeibeba. Wakati fulani nilikuwa nachumbia. Nilikuwa nachumbia mtumishi wa Mungu, nikaenda makanisa yanaitwa makanisa ya Sayuni. Wakaona nimependa yule binti, sasa wale hawaamini unabii na manabii. Wakaniambia kama unataka kupata mke inabidi wewe ukatae useme wewe sio nabii, ili sasa useme tu ni mchungaji. Kwani ukisema wewe ni mchungaji kuna shida gani? Uachane na haya mambo ya unabii, utapata kile ambacho unakitaka. Acha nikwambie, wakati unamfuata Yesu leo, wewe unanisikia, kuna sehemu utalipia gharama. Kuna mtu atakuona unampenda Mungu, ataona wewe haufai mahala fulani, ataona huwezi kufanya dili fulani. Acha nikwambie kitu kimoja, endelea kumwamini Mungu namna hiyo hiyo, utashangaa kuna mahala fulani unainuka sana. Nimepokea vita nyingi, lakini sikubadili ule msimamo wangu ya kwamba mimi ninaona katika roho. Mtu akiwa anafundisha tunasema huyu ni mwalimu. Mtu akiwa anahubiri tunasema huyu ni mhubiri. Mtu akiwa anachunga tunasema ni mchungaji. Mtu akiwa anatabiri tunasema huyu ni nabii. Na manabii wako Agano Jipya. Tukiangalia Agano Jipya, kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema kulikuwa na grupu la manabii wakishuka toka juu, na mmoja wapo alikuwa anaitwa Agabo. Kwa hiyo manabii hawakuwepo Agano la Kale tu, manabii wako hata Agano Jipya na wako hata sasa. Hebu sema amen, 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 amen. Hebu sema amen. Kwa nini nakufundisha? Nakufundisha kwa sababu wewe ni kanisa la kinabii. Kesho kutwa utasikia maneno. Kuna mtu ambaye hata hajawahi kufungua kanisa, hajawahi kukaa kanisani, sio mtu wa kanisani, anataka kukupa ushauri. Anataka kukuambia mambo ya Mungu, eti umsikilize umuelewe. Anakuambia unajua bwana, pale watu hawaponi. Yaani kuna kipindi fulani nimekaa mahala eti mtu mmoja anasema wakienda pale watu kanisani hawaponi. Nikasema huyu kweli akili yake haiko sawa. Hapa sisi tuko wachache lakini tuna shuhuda nyingi hujawahi kuona. Kila aliyekuja hapa ana shuhuda. Kama sasa binti yangu ile Lucy angefika hapa akashuhudia. Amekuja hapa mtoto hawezi kutembea, ameshakuwa umri wa kutembea hawezi kutembea. Hapa Mungu amefanya. Watoto tumekuja, akaja dada mmoja hapa tumempa unabii, nikamwambia wewe ukoo wenu wote mna shida ya kuumwa kichwa. Akasema ni kweli kichwa ndio ugonjwa wetu. Sasa au kauli yake hiyo. Sitalisema hivyo Sophie. Anasema kichwa ndio ugonjwa wa nyumbani kwetu, wote tunaumwa vichwa. Anaitwa Mariam yule binti. Mungu akamgusa kichwa akapona hapa. So, tunajuaje kama Mungu yuko mahali? Tunajua Mungu yuko mahala kwa sababu maandiko yanasema kwenye Marko 16, na ishara hizi zitaambatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, hata wakila kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Maana yake paliko na Mungu ziko ishara kwamba Mungu yupo. Anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu kuna ishara zinatembea na yeye. Anapoombea wagonjwa wanapona, anapokemea pepo anatoka, wachawi wanatetemeka mahala ambako ameingia, giza inaanza kuondoka na kukimbia mahala ambako amekiingia yule mtu wa Mungu. Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen, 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 amen. Nisikie vizuri, soma hiyo Yoeli 2:28. Nataka tukimbie kwa sababu ya muda. Reko pari atalebos.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata itakuwa baada ya hayo
Hata itakuwa baada ya hayo
ya kwamba nitamimina roho yangu juu yao
na kwamba nitamimina roho yangu juu yao.
wote wenye mwili,
Anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri.
na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto.
Amen. Na wazee wenu wataota ndoto. Tumpige Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki kwa kusoma. Inasema katika wakati huo asema Bwana. Huyu ni Yoeli nabii. Anasema wakati huo unaokuja asema Bwana, mimi nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Maana yake saa hii ya majira haya Mungu Roho wake hawi tu juu ya watu akaondoka kama miaka iliyopita ya nyuma au kama agano la kale. Nataka unisikie vizuri. Wakati huu wa sasa Mungu anasema nitamimina roho yangu, nitaimimina. Maana yake kumimina ni kama unachukua ndoo ya maji, unamimina kwa ujazo usiokuwa wa kawaida. Kuna mtu mmoja anaelewa? Wangapi wamenielewa? Kama nielewa, muinue mkono juu. Sema nimekuelewa. Nikueleweshe vizuri. Maana yake Mungu hatawapa watu tu roho wake, hapana. Saa hii dakika ya mwisho Mungu atamimina, atakuwa anamimina. John anamiminiwa, Aneti anamiminiwa, Ana anamiminiwa, mchungaji anamiminiwa, mtume anamiminiwa, mshirika anamiminiwa, wote wanajaa roho wa Mungu, wanaanza kuota ndoto na kuona maono. Hebu sema amen.
Amen.
Ukiangalia wakati wa maisha ya Yesu, tukimbia kwa sababu ya kuweza kusoma maandiko yote. Ukiangalia pale kwenye Mathayo sura ya 2, 3 ukaendelea, utaona kwa habari ya Yesu kuzaliwa kwake, na baada ya hapo utamwona Yusufu. Mungu anamsemesha na anaanza kuota ndoto. Ndoto ya kwanza Yusufu anaota, anaambiwa na malaika, amemtokea kwenye ndoto, anamwambia usiogope kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake malaika, Mungu anaweza akamtuma malaika, sio ukamuona waziwazi, hapana, akaja kwenye ndoto. Au kwenye ndoto unaweza kuona mtumishi wa Mungu amesimama anakuambia jambo fulani, anakuambia fanya biashara 1 2 3. Ni Mungu tayari amezungumza. Kwa hiyo kwa ufupi tunagundua Mungu alikuwa anazungumza na Yusufu kupitia ndoto na kumpa maelekezo mbalimbali ya mambo mbalimbali ya hatua mbalimbali za maisha ili aweze kufanikiwa. Baadaye unaona anakuja kumwambia pia mchukue mama na mtoto, kimbilia Misri kwa maana wanatafuta kumuua. Maana yake kumbe mtu anaweza akaokolewa na kifo kupitia ndoto. Lakini kama hajui tu ndoto ziko wote mambo yanakuja kwenye maisha yako, unatakiwa uamke umshukuru Mungu, ambie Mungu nakushukuru, nimeota, nimeona na biashara kubwa, nimeona wateja wengi wanakuja. Bwana nakutukuza, umenionyesha. Bwana ninabariki, mambo yakawe vile vile. Unaiombea ile ndoto kuisindikiza. Nisikilize. Ndoto Danieli alikuwa anaenda kuomba. Kwa hiyo kama umeota ndoto hujaelewa, unaruhusiwa kuomba, Mungu nieleweshe. Nimesikia jambo fulani, nimeona jambo fulani, lakini sijalielewa hili jambo, nisaidie nieleweshe. Niambie Mungu inakuwaje, nimeota hivi lakini sijaelewa Bwana. Ninaomba nifafanulie nielewe. Mara nyingi ndoto zimekaa kwenye mafumbo. Kama unaweza kuongea na mchungaji wako au kaongea na mtu yeyote ambaye anakuongoza ukamwambia nimeota ndoto hii sijaelewa namna gani iko. Unaweza ukapiga magoti pia ukamwomba Mungu, Mungu nisaidie. Danieli alikuwa anapiga magoti anaomba kwa habari ya ndoto. Anaambia mfalme nipe muda na kurudishia majibu. Anaingia kwenye maombi anaomba, Bwana kuna ndoto ya mfalme, ameota ng'ombe wanembamba wanameza ng'ombe wanene. Ninahitaji majibu ya ndoto hii. Anarudi anamwambia yeye mfalme uishi milele. Wa ndoto yako ina maana 1 2 3 4. Kwa nini alikuwa anachukulia serious sana ndoto? Miaka fulani mmoja ya babangu wa kiroho ambaye alikuwa nimekaa chini yake anaitwa Paul Joshua. Alikuwa yeye akiwa kanisani kama mchana, anasema ninataka nilale kidogo madhabahuni, nataka niote. Nilikuwa namshangaa sana wakati huo sijapata unabii, sijajua kama mimi ni nabii. Anaenda kulala ili tu asikie Mungu atamwambia nini kupitia ndoto. Sababu alikuwa anajua eneo langu mimi ambalo Mungu anasema na mimi sana ni eneo la ndoto. Kwa hiyo niichochee hii karama. Nisikie nikwambie. Maandiko yanasema hivi, usiache kuichochea karama. Paulo anamwambia mwanae Timotheo, anamwambia usiache kuichochea karama ambayo umeipata juu yako kwa kuwekewa mikono. Kumbe imeandikwa kuwekea mikono, ile roho ya kinabii inaanza kuingia, unaanza kusikia rohoni, unaanza kuona mambo rohoni, utaanza kuota. Sasa wakati umeanza kuota, Biblia inasema usiache kuichochea ile karama. Maana ya kuchochea ni kuanza kuombea kile kitu ambacho unacho. Bwana naomba nikusikie kwenye ndoto. Bwana naomba useme nini kwa maono. Unavyoanza kuomba, unaanza kuwa una nguvu sana rohoni ya kusikia na kuomba. Na unashangaa kuna mambo mengi unayasema yanatokea. Unaanza kuyaona kabla hayajatokea. Unasema kesho naona kuna safari inaenda, lakini kesho nimeona kwenye ndoto kuna jambo fulani baya. Baadaye ukiamka unajua namna gani uchukulie hatua kile ambacho umekiota. Amen, amen, amen.
Amen.
Elewa vizuri. Unaanza kuelewa nichukue hatua gani sasa kwenye kile ambacho nimekiota. Sasa shida ni watu wengi wanapuuza ile eneo la ndoto, wanadharau ndoto. Sasa kuna ndoto za mawazo ya mtu pia zipo, kwa sababu nafsi ya mwanadamu ni kama kinyonga, huwa inachukua rangi ya kile ambacho kiko pembeni. Sasa kuna mambo ambayo umeshinda nayo sana mchana, umeyaona sana mchana, umefanya sana, yanaweza pia yakaja kwenye ndoto. Kwa hiyo lazima Roho wa Mungu awe ndani yako, kwa sababu Biblia inasema Roho wa Mungu anatufundisha yote. Unavyoota ndoto ufahamu hii ni ndoto ya mawazo yangu au ni ndoto ya ujumbe wa Mungu. Kwa mfano, Unaviota ndoto ambayo unaiota na unaamka unasikia hofu, moyo unapiga, moyo unaenda mbio. Maana yake hiyo ndoto kuna hali ya mashambulizi ambayo yako rohoni, au unatakiwa wewe uyashughulikie hayo mashambulizi. Kuna ndoto unaota alafu ukiamka unasikia amani ya ajabu, unasikia amani ya ajabu, unatamani yani ile ndoto ungeendelea kuota. Hata kama kuna mtu amekuamsha unasema huyu mtu kwa nini aliniamsha? Angalau ushawahi kuamshwa kwenye ndoto nzuri. Haleluya.
Amen.
Ndio umetoka out umeenda KFC alafu unakuandalia chakula unataka kuanza kula, unasikia mtu anakupiga mgongoni, amka. Unasema ameniuzi sana. Angeniacha niote ile ndoto kwa sababu ni nzuri. Mara mwisho mimi nimeota ndoto moja kubwa sana. Nilikuwa mahali kwa babangu wa kiroho, kuna ni uwanja mkubwa, kuna watu wengi. Nikaangalia pembeni watu wa kwaya ambao wanaimba tu kwaya, walikuwa ni zaidi ya watu 100. Ni watu wanaimba kwaya, kuna watu wengi. Ni uwanja mkubwa ambao mwisho sipaoni. Niko kwenye ndoto hapa. Mimi niko pembeni nimekaa ofisini naongea na watendakazi wawili watatu. Nilikuwa sehemu kama hizi, kuna apartment, ni kama mlango huu, mlango ni hao ni watendakazi wa kanisani. Kule kuna ofisi. Sasa babangu alikuwa ametangulia yuko anaombea watu, anafundisha na hubiri. Wakati huo kwenye ndoto nikaa nawaza sasa, Mungu ananiambia nenda pale, kaanza kuzungumza na maisha ya watu. Wakati nakaa mtu pembeni nikaanza kumwambia, namwambia leo itakuwaje? Hao watu wote naanza kuwatabiria niongee nao. Sitaweza kumaliza, nitachoka sana. Watu ni wengi sana siwezi kuzungumza nao. Ninaota ile ndoto. Wakati naendelea kuota ndoto ndio najiandaa niende sasa. Nikawashe moto, nasikia hapo moto umekolea. Nasikia roho ya kinabii imeshajaa. Alafu nikaamka nikasema, kwa nini nimeamka? Wakati nimeamka nikawaza nitakuwa niende Mbezi Juu, serikali ya mtaa. Haleluya. Kuna vitambaa vyangu vinapepea pembeni, nataka nikahubirie watu. Nikasema, ee Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya hii ndoto, naomba ndoto itimie. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema kwa Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila ndoto niliyoiota lazima itatimia kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Maisha jina la Yesu.
Kila ndoto niliyoota, ndoto ya baraka, ndoto ya ushindi, Bwana ninatamka leo kwenye madhabahu yako, ile ndoto ikatokee, ikawe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ndoto kwenye madhabahu ile ndoto ikatokee kwenye maisha kwa jina la Yesu.
Mtumishi unasemaje? Ndoto lazima itimie. Mbona mazingira yanakataa? Mbona hali ni ngumu? Mbona eneo ni tata sana? Mbona mtumishi Bwana huduma unajua ni ngumu sana? Achana na habari ya ugumu wa huduma. Achana na habari za ugumu wa mazingira. Matatizo hata yakiwa makubwa, tunaye Mungu ambaye ni mkubwa kuliko kila tatizo. Tunaye Mungu ambaye ni mkubwa kuliko kila mazingira. Tunaye Mungu ambaye ni mkubwa kuliko kila hali. Nataka uwe na matumaini ndani yako. Ujue kabisa hata wengine walipata nguvu mahala. Maandiko yanasema wazi wazi kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Maandiko yanasema wazi wazi kwenye Wakorintho wa pili 8:9 inasema ingawaje alikuwa ni tajiri, alifanyika maskini kupitia umaskini wake sisi tuweze kuwa matajiri. Ninajua wewe utakuwa tajiri, najua wewe utainuka siku moja, najua ndoto yako lazima itimie, kwa sababu unaye Mungu mkubwa sana kuliko taratibu za wanadamu, kuliko kanuni za wanadamu. Ni Mungu mkubwa kuliko serikali, ni Mungu mkubwa sana kuliko fedha ambayo inakupa mashaka, ni Mungu mkubwa sana kuliko mazingira, ni Mungu mkubwa sana kuliko wanaokukataa, ni mkubwa sana kuliko wanaokupiga vita. Yule Mungu anahakikisha ndoto yako inakuwa, ninahakikisha ndoto yako inakuwa, anahakikisha ndoto yako inatimia. Uliota unaendesha magari, uliota unakuwa tajiri ya nyumba kubwa, uliota unafanya kazi ya Mungu na watu wengi sana. Acha nikwambie, saa inakuja nayo majira yatatimia ya kuwa ya kwamba yule Bwana, yule Mungu wa majeshi ataitimiza ndoto yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usiogope kwa ndoto unayoiota, usiogope, lazima itatimia. Mimi nilianza kuota naombea watu, nahudumia watu miaka mingi, na hadi leo hakuna mtu aliyekutana na mimi akatoka bila baraka. Nimekuwa ushuhuda kila ninapokanyaga, kila ninapoenda. Nishapigwa vita nyingi. Kuna vita nikafikia hatua nikasema, ee Mungu, kesho siamki. Lakini nashangaa nilipodondoka chini, nilitokea mbele yao, adui zangu akasema amefika fikaje kule mbele. Ninakutamkia walioko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wakaanza kushangaa kwamba kule mbele umefikaje. Wakashangae Dubai umeendaje. Wakashangae mamilioni umeyatoa wapi. Wakashangae lako pasekatabaha. Yule Bwana ambaye alitenda kwa Isa, alitenda kwa Ibrahimu, yule Mungu ambaye alitenda kwa Yusufu, japokuwa aliuzwa kwa watumwa, japokuwa alikuwa ni mtumwa, japokuwa alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini aliibukia kuwa waziri mkuu wa nchi.
Amen.
Amen.
Tena sio nchi yake. Mtumishi unasemaje? Yanawezekana kwa anayeamini.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu umevunjika moyo hapa unasema itakuwa kwaje? Hayo mengine mwachie Mungu.
Do the best and God will do the rest. Si watu tunafanya ya Mungu afu Mungu anafanya ya kwetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwamini Mungu, ndoto zako lazima zitimie. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho nakupa kwa sababu ya muda, nataka nikimbie kwa sababu nataka nihudumie watu, niombee. Wakati unaota ndoto, wakati mwingine wewe unalala, uwe expectant. Kaa kwenye mazingira ya kutegemea kitu. Weka daftari pembeni, unalala unasema nikiota ndoto naamka muda huo usiku kwa nidhamu na iandika chini. Nisikilize, bila nidhamu huwezi kwenda. Haleluya.
Amen.
Wanaonijua mimi wananijua. Mimi huwa niko kanisani, siku ya ibada utanikuta nipo. Hakuna mtu nitahubiria viti. Taomba. Muda ule wa ibada utanikuta niko nafanya ibada. Kwa nini? Maisha ya kiroho yana kitu kinaitwa spirit patterns. Yana kanuni za kiroho, zitengeneze zile zirudie. Sikiliza, kama unaweka muda wako naomba saa 1, kila siku unaomba saa 1 asubuhi, kila siku saa 1 asubuhi au saa 7 usiku, muda ule malaika wanaanza kutembea lile eneo na ile sehemu. Maana utashangaa siku moja unapokea majibu na sauti ya Mungu inaingia mahala pale. So wakati unaota, huwa una daftari pembeni unaandika ile ndoto, nimeota 1 2 3. Kama wewe unanitafuta mimi na kutafsiria, lakini unamuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie nielewe ndoto hii ina maana gani. Utaanza kuona majibu makubwa ya maisha yako. Watu wengi sana huwa Mungu anawasemesha ila wao hawajui Mungu anasema nini. Mimi ni mwalimu wa unabii, nimefundisha unabii na naendelea kufundisha unabii. Kuna watu wanafundisha private. Kuna wakati kuna wanangu wa karibu wanajua. Kuna wakati hata anakaa mtumishi wa Mungu anasema, mtumishi wa Mungu, niko na mtu hapa namhudumia, anasema namtafutia picha yake hii hapa, unaona nini? Ni mtumishi wa Mungu anamwambia kuna 1 2 3 4 5 6. Yule mwanangu yuko nyumbani. Majuzi nilikuwa naambia wachungaji walikuwa wananiambia na mimi leo nimeandika Mkongo, anasema na mimi leo kwenye one on one hizi nimeregister, nataka nisikie kwa Mungu. Kwa nini? Tuna huduma tofauti ndani ya mwili wa Kristo. Mimi ni mtume, mwingine ni nabii, mwingine mwinjilisti, mwingine mchungaji. Kila mmoja ana kitu ambacho kinafaa kwa mtu mwingine. Na Mungu wetu ni mmoja kwa ajili ya watu wote. Nisikie nikufundishe kitu. Dini ni taratibu ambazo wanadamu wamejiwekea ili kuweza kumtafuta Mungu. Lakini sasa kuna nia au mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ambao ni wokovu. Mpango wa Mungu ni wokovu, watu wamtafute, awatafute watu. Kwa hiyo wakati Mungu ameona dini zimekuwa nyingi, Masadukayo wapo, Mafarisayo wapo, madhehebu yapo, lakini watu hawajapata msaada kwenye hizo dini. Anataka sasa alete wokovu ili watu wamkimbilie yeye, awape wokovu ili wawe salama kila mahala. Sasa wakati sisi tumekuwa na kuzaliwa, sisi tunaamini tu dini ipo na madhehebu yapo, hiyo ndio ya kwetu. Dini haipeleki mtu mbinguni hata mmoja. Lakini Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu, ambaye Yesu Kristo yeye hana dini wala hana dhehebu. Yeye Yesu Kristo yeye anadumu leo, kesho na hata milele. Yeye anasema yeye ananipokea mimi, nasimama mlangoni. Atakayeingia kwangu nitakaa kwake, nitakula na yeye, nitaishi na yeye. Nitakaa na yeye, nitaishi na yeye anayekuja kwangu baada ya mimi kubisha mlango. Kwa hiyo nataka ufungue mlango useme Mungu nakutegemea kwenye maisha yangu yote, unisaidie. Baada ya hapo anaanza kukuingizia ndoto, anakuletea maarifa kwenye ndoto, anakuletea ndoto nzuri, ndoto za mafanikio, ndoto za upenyo, ndoto za biashara njema, ndoto za hatima njema. Baada ya kuona kwenye ndoto, ng'ang'ania, itatimia, ni muda.
Alifanya kufanya huduma, watu wengi wamefunguliwa. Nilipoanza kuambia mambo ya wokovu, watu wakaanza kukimbia. Mtu mmoja akanipata akanishauri, akaniambia mtumishi wa Mungu, unajua watu hawapendi haya mambo ya kuambia watu wapite mbele wampokee Yesu. Nikamwambia nisikilize, mimi nitakuwa muongo na mnafiki kama nikitabiria mtu tu kama mganga wa kienyeji, nikamwambia mambo yake, nisimwambie nani ananitia nguvu. Nikasema wala hiyo siikubali. Habari ya wokovu iko pale pale. Tunatabiri lakini Yesu ni Bwana. Sema amen.
Amen.
Ndio tia nguvu. Sasa ina maana gani kama sikwambii kwa habari ya Yesu? Haleluya. Sio kwamba hatudumii watu, tunahudumia watu wote, lakini tutakwambia sisi Bwana nguvu zetu zinatokana na Yesu. Ukimpokea Yesu utakuwa na neema kama mimi, utaenda mbinguni, hautalogwa. Nikikutabiria nitakwambia mambo ambayo huyaoni, alafu utaondoka, utakuwa tu umejua, lakini mwisho wa siku utapigwa vita, inabidi ukimbilie tena kwangu. Lakini mimi nataka uwe na Yesu ndani ya moyo ili umbebe Yesu, ikusaidie maisha yako yote. Hebu mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.